Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia metano notification. Kushukuru wewe ambaye ushafanya hivyo, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali. Tunaambiwa Simba kuwakosa mastaa watano mchezo wa kesho. Ni kwamba mambo ni magumu kwa klabu ya Simba kutokana na kuandamwa na wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza kusumbuliwa na majeraha, ambapo wanatarajiwa kukaa nje kwa muda wa wiki 3, huku wengine wakiwa wameanza mazoezi mepesi kurejea kwenye ubora wao. Nikukumbushe pia Instagram account yetu kule ni Talent Online TV. Ni kwamba ikiwa nafasi ya tatu na pointi zake 13 baada ya kucheza mechi 6 na kufunga mabao 14, Jumatatu inatarajiwa kuwakosa mastaa wake watano ambao wanasumbuliwa na majeraha. Mastaa hao ambao wapo kikosi cha kwanza ni pamoja na Meddie Kagere, Gerson Fraga, John Bocco, Shomari Kapombe na Chris Mugalu. Lakini kwa mujibu wa ofisa habari wa Simba Haji Manara, Kagere mwenye mabao 4 atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3, lakini tayari ameshakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki moja na kwa sasa amebakiza wiki 2, hivyo anatarajiwa kurejea uwanjani kuanza mazoezi Novemba 6. Hivyo kuna hati hati ataukosa mchezo wa Yanga Novemba 7. John Bocco ambaye ni nahodha mwenye bao moja kwa sasa bado hajarejea kwenye ubora wake, akiendelea kutibu majeraha aliyopata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye sare ya kufungana bao 1-1 uwanja wa Jamhuri. Lakini Gerson Fraga ni pia Septemba 23, taarifa rasmi kutoka Simba ilieleza kuwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 ama wiki 4 kwa kutibu mguu wa kushoto. Tayari wiki hizo alizopewa zimeisha, hivyo kwa sasa ameanza mazoezi mepesi kabla ya kurejea uwanjani. Huyu aliumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United wakati Simba ikishinda mabao 4-0 pale uwanja Mkapa. Shomari Kapombe, beki wa kulia wa Simba, yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Oktoba 23 wakati timu ikipoteza kwa kufungwa bao 1-0. Lakini kwa mujibu wa daktari wa timu ya Simba Yasin Gembe amesema kuwa taarifa rasmi itatolewa hivi karibuni. Chris Mugalu naye pia yupo kwenye uangalizi baada ya taarifa kueleza kuwa alitonesha nyonga walipokuwa kwenye maandalizi ya mwisho dhidi ya Tanzania Prisons. Kesho Oktoba 26 saa 10 kamili Simba ina kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Ruvu Shooting ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, huku Ruvu ikiwa imetoka kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya KMC. Namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Hii ni support kwenu, lakini pia tunawashukuru sana. Instagram account yetu kule ni Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza ni kuombe, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, naomba tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa hapa Talent Online TV. Kumbuka pia usisahau ku like, ku share, ku comment. Tunaamini support yako kwetu ndo kila kitu, maana bila wewe hatuwezi tukawa sisi, bila sisi hatuwezi tukapata taarifa muhimu sana za kimichezo. Michezo na burudani ni Talent Online TV. Asante, nikutakie pia Jumapili.